Ujambazi NMB Part 4.
Basi bwana, baada ya kufika Hai, majambazi wote wa Tanzania na Kenya wanagawanya ile hela, kila mtu anapata chake. Taarifa zinasambaa nchi nzima kwamba benki ya NMB Mwanga imevamiwa. Oya, mapolisi mzee wamenuna mbaya, wamesikia kuna mwenzao ameuliwa, lakini pia kuna mwingine amejeruhiwa. Polisi kama wamekula pilipili, wanasema oya, tukifika hawa wauni tunakamata. Doria zote mkoa wa Moshi zinaambiwa ukiona gari Land Cruiser pamoja na Corolla inapita, anza kufukuzia. Oya, kwanza natumwa polisi mmoja enzizo wa kikosi maalum anaitwa Venance Tos. Oya, hiyo mashine ilikuwa ikienda eneo hili ni polisi polisi kweli, hakuna mtu kupona. Majambazi wote Tanzania aliyowamaliza anaitwa Venance Tos. Anatumwa moja kwa moja na Mheshimiwa Kikwete, hebu nenda kaangalia hili swala. Baada ya kugawana zile pesa, Macho Mbaya pamoja na genge lake pale wilayani Hai wanaanza kuondoka. Wakiwa njiani, polisi wa doria wanaziona zile gari mbili, Corolla pamoja na Land Cruiser. Oya, wanasema oya, hivi si zile gari tumetangaziwa mwanangu, hizi tuzifukuzie? Wanaziungia mzee. Sasa wakiwa njiani, gari ya nyuma ile Land Cruiser mbele wametangulia mbele Corolla ya kina Macho Mbaya, nyuma wako akina Peter Mbugua ambaye ni dereva mzoefu wa Tanzania kutoka Arusha huyo. Anapiga simu, anaambia Macho Mbaya, naona kama kuna nzi zinatufukuzia huko nyuma, polisi wameshatushtukia msafara wetu. Macho Mbaya anarudisha simu, anaambia oya, polisi wa Tanzania wameshatangaza vita, anzisha. Peter Mbugua anapasua kioo kidogo, lakini wakina Macho Mbaya wenyewe wanatoka madirishani hivi, wanaanza kuwamiminia risasi mapolisi.
Piga wasenge wewe, naomba risasi.
Mapolisi wenyewe wanaanza kuwamiminia risasi, inakuwa kama Fast and Furious, yani gari zinatoka sasa zinaanza kuelekea Moshi mjini.
Piga yule, piga yule. Lenga vizuri
Oya, kina Peter Mbugua mtoto wa Arusha anapiga risasi vibaya mno. Huko akina Macho Mbaya wenyewe wanapiga risasi. Oya, polisi wenyewe wanaanza kurudisha gari nyuma kidogo kidogo, lakini wanakuwa wanawafukuzia. Polisi wanapiga, oya, Moshi mjini, oya, ongezeni kikosi, hawa mpo lazima tuwamalize wasenge hawa. Wametulia polisi wetu. Oya, polisi wa Moshi wenyewe wanakuwa wamejipanga ile ile. Lakini unaambiwa mzee, watu wamekuja mpaka na yale marapiji. Polisi wanajipanga mzee, wakina nani wameweka vizuio pale Moshi mjini. Oya, wakina Macho Mbaya wanatoa ile RPG, wanalipua gari mzee, mapolisi wote wanakula kona. Lakini maeneo moja mzee, eneo moja linaitwa YMCA pale Moshi mjini, jambazi wa Tanzania anaitwa Peter Mbugua anapigwa risasi, ile Land Cruiser inaanguka. Macho Mbaya anaambiwa bwana, Land Cruiser imeanguka, tunafanyaje? Na Peter Mbugua ameshaondoka. Oya, anashuka kwanza na mashine kubwa, anatandaza. Oya, mapolisi kuona vile wanabidi warudi nyuma.
Aisee, Mura hili baraa hili.
Baada ya mapolisi wanabidi wasikilizie, kwa sababu unajua risasi mashine anazotumia Macho Mbaya ni zile mashine za kivita.
Mura, unaweza ukapigwa yatako hivi hivi.
Wanasikilizia kwanza. Baada ya hapo mzee anaingia kwenye Corolla. Oya, mwendo unaoondoka nao hapo, gari inapotea eneo la mazima, haionekani. Polisi wanakuja wanaicheck ile gari, wanapiga simu. Oya, tumeshamuua mmoja huku. Fresh fresh. Wanaangalia ile gari wanakuta ina namba za usalama za Umoja wa Mataifa. Wanasema hawa wauni wanaiba mpaka gari za Umoja wa Mataifa. Wanaikamata ile gari Land Cruiser, wanaipeleka kituo cha polisi. Wakina Macho Mbaya moja kwa moja wanaelekea Arusha makao. Arusha ya simama. Njiro Container. Yule dada anaitwa Elizabeth Msese. Sijui na kwaje kuwaje mzee. Anakuja anatoa siri kwamba wakina Macho Mbaya yeye ndio aliyowapangia. Umeelewa? Wakina Macho Mbaya kwenye makao makuu yao pale Njiro Container wanahesabu zao hela. Wanasikia polisi washatimba hawa hapa. Oya, siku hiyo ndio ilikuwa vita kama movie Arusha kudadadadeki. Wakina Macho Mbaya wanachukua zile mitutu zao. Mashine mashine, polisi wanakuja pale, piga risasi karibu saa zima. Wakina Macho Mbaya na wenyewe wanapiga. Polisi wanashindwa kuingia mzee. Polisi rusha mabomu ya machozi wapi? Wakina Macho Mbaya wanawajibu. Polisi kila wakisikilizia vyuma ambavyo vinavyotoka kwako wanasema hii hapana. Hii issue sio yenyewe, hawa majambazi sio wa kawaida. Umeelewa? Wanapiga simu kwa jeshi la wananchi Tanzania, JW wanakuja pale. Ah, JW si unawajua. Oh, sasa JW wanapiga wanasema mbona hawa wasinge wanatusumbua sana? Inakuwaje, tunafanyaje? Wanaleta mzinga pale. Sasa kuleta mzinga pale wanasema vipi, kama vipi tumalize? Tumalize kila kitu. Wanawapigia majambazi, oya mjisalimishe, sisi tunataka tumalize huku, tumekuja silaha nzito nzito, mzinga, tunataka tushushe nyumba nzima hiyo. Maana ilikuwa ni gorofa hiyo, walikuwa wamekaa pale. Tunashusha nyumba nzima hiyo. Oya, inapigwa simu kutoka makao makuu ya usalama wa taifa.
Wanaambia hao watu nitakiwa wakamate wakiwa hai. Hiyo amri alitoa Kikwete, anasema lazima tuwajue mlolongo wa majambazi wote, kwa sababu tukiwakamata hao watatupa siri ya majambazi wote Tanzania. Maana yake miaka hiyo 2006, 2007 kulikuwa kuna nani, kulikuwa kuna majambazi wengi sana. Sasa wewe master kashasema, rais wa nchi, kwamba watu wakamatwe hai. Oe, JW anasema oe, bahati yenu. Tunatumia njia nyingine. Basi wanatumia kamzinga kadogo, wanapiga wa kwanza mzee. Hawa kina macho mbaya wanasema hizi silaha zinaanza kutumika sasa hivi ni nzito. Itabidi sasa tujisalimishe. Lakini wanasema tunaomba ombi moja. Anatoka jambazi mmoja, anasema kiongozi macho mbaya amesema mnatakiwa msituue, tutatoa siri zote, tutatoa ushirikiano. Sasa kutokana na hata rais wa nchi alikuwa anataka hao watu wakamatwe wakiwa hai, basi mzee, wanatoka wakiwa wamenyosha mikono hivi, wanakamatwa, wanawekwa korokoroni. Kilichoendelea huko, nadhani vijana hao waliteswa sana. Tutaendelea.